Mkuu wa wilaya Mafia Mheshimiwa Zephania Stefan Sumaye leo hii katika ziara yake ametembelea Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wilaya Mafia na kusomewa ripoti ya mapato na kutolea maagizo ya kuwa wafanyakazi wa mamlaka hiyo kutoshirikiana na wafanyabiashara wanaokwepa kodi kwa kutumia bandari bubu.
Taarifa ya makusanyo. Kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023, katika kipindi cha miezi 6 ya Mamlaka ya Mapato wilaya ya Mafia tumefanikiwa kukusanya kiasi cha milioni 486,223,904, sawa na ufanisi wa asilimia 99. Na lengo la makusanyo ambacho kinatokana na ukusanyaji wa kodi za ndani na kodi mbalimbali. Kiasi hiki kimetokana na jitihada za kutoa elimu pamoja na ushirikiano tunaopata kutoka katika taasisi za serikali katika kukusanya mapato. Kwa kifupi, mwezi Januari tulikuwa na lengo la kukusanya milioni 37. Mafanikio tuliyopata ni makusanyo ya milioni 107.4 ambayo ni sawasawa na asilimia 85. Changamoto tunazokutana nazo katika utendaji wa kazi. Idara ya forodha wilaya ya Mafia inazungukwa na bahari inayotoa nafasi kuwa na bandari bubu nyingi ambazo baadhi ya wafanyakazi wanazitumia kama lengo la kuingiza bidhaa bila kufuata taratibu za sheria ya Mamlaka ya Mapato. Baadhi ya bandari bubu hizo ni kama Banja, Arusha, Kiegani, Jibondo, Jojo, Bweni, Maruhubi na Ndagoni. Kukosekana kwa usafiri wa boti utakaotuwezesha kufanya patrol za baharini pia ni sehemu inayochangia katika njia za kufanya kodi kupitisha mizigo kutoka nje ya wilaya ya Mafia. Mikakati yetu katika kuendelea na utoaji wa elimu ya mlipa kodi na wafanyabiashara wote wakati katika wilaya ya Mafia na kufanya patrol za ndani katika nchi kavu pamoja na ikijumuisha idara ya usalama zilizopo polisi, kuendelea kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na watendaji wa maeneo husika pindi panapokuwa na taarifa isiyo rasmi. Hitimisho. Malengo ya kuona taratibu za mamlaka na sheria zake zinafuatwa ili kuendelea kukusanya na kuongeza mapato ya serikali kwa ufanisi zaidi na kuhakikisha kiwango cha elimu kimewafikia wafanyabiashara na kuendelea kuwasiliana na wahusika hata idara za serikali kwa ajili ya kupeana taarifa na kushirikiana katika kuendeleza wilaya ya Mafia.
Nashukuru kwamba hamna changamoto. Japo mmesema vipenyo vingi, vipenyo vingi ni changamoto pia, japo hapa hamjaitilia msisitizo, lakini mimi niitilie msisitizo katika namna nyingine. Hivi vipenyo hivi mahali pengine pengine ambapo tumeishi, kuna tabia ya watumishi wa umma wanashirikiana na wafanyabiashara kuwaelekeza hivyo kwenda kwenye hivyo vipenyo ili kuweza kukwepa kodi. Najua lengo lenu mahususi hapa ni kukusanya kodi, sio kukwepesha kodi. Lakini pia kuna tabia za mtu mmoja mmoja saa nyingine zinatokea. Na sisi tunajua una underestimate mzigo makusudi, unauchaji mzigo 10,000 unauchaji 3,000 alafu mtakutana baadaye. Kwa kweli utovu wa nidhamu wa namna hiyo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato haukubaliki wala hauvumiliki. Kwa hiyo nikuombe meneja usimamie nidhamu ya hawa watumishi, na watumishi ni watu wazima wanajielewa, wajisimamie wenyewe. Tukusanye, tukifanya zaidi ya malengo Inatupa amani, peace of mind sisi wenyewe lakini pia serikali yetu inapata mapato ambayo inastahili kupata. Ninaona hapa mlikuwa na malengo ya milioni 37, mmekusanya 107.
Sawa.
Basi maana yake hapo haya malengo yaliwekwa kimakosa kidogo, au ni season au ni nini, au ni ukuaji wa biashara.
Huwa kawaida kunakuwa na season ya watalii kidogo inatuboost, alafu tunarudi kwenye level.
Okay. Lakini jambo jema likifanyika kwa bidii huwa linatoaga matokeo mazuri. Mmefanya vizuri, niwapongeze sana katika hili na niwaombe mzidi ku stay alert, kukaa macho, kuangalia ni jinsi gani mnaweza mkapambana na changamoto ya utoroshwaji wa kodi, changamoto ya underestimation ya mizigo, njia za panya, ili tuweze kutimiza malengo yetu yaliyotuleta hapa kuja kukusanya mapato. Otherwise niwapongeze kwa kazi nzuri asubuhi ya leo nimewaona. Nitaendelea kusoma taarifa yenu, lakini pia tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara kuweza kujua mnakutana na changamoto gani, mnahitaji msaada gani. Sisi ofisi yangu kama mkuu wa wilaya iko wazi na tuko tayari kushirikiana na nyinyi vizuri katika kuhakikisha mapato ya nchi yetu yanakusanywa sawa sawa. Kikubwa hapa niombe tu ushirikiano baina ya departments, TRA na taasisi zingine za serikali, basi tushirikiane, tuishi Mafia kama wana Mafia, tuishi kama ndugu. TRA na halmashauri msivutane, ili kuweza kutengeneza yale